Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama. Kuna watu walilala salama lakini hawakuamka salama. Wewe kuamshwa salama na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema. Kwa nini watu wangapi ambao wamesikia dhana lakini hawajaweza kuamka, lakini vile vile hawajaweza kuswali? Sasa wewe kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupa taufiki ya kuamka na ukawa umeiswali swala ya subhi, kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika utakuwa umeianza siku yako vizuri. Kuianza siku yako kwa ibada ni neema kubwa sana. Lakini kuna watu wengine wanaanza siku zao, wanaianza siku kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wanaianza siku kwa kufanya maasi, lakini wewe unaianza siku yako kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kwa hakika ni neema. Lakini tatu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kukaa katika kikao hiki. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujikumbusha maneno ya dini, kujikumbusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa tunakariri mara kwa mara vikao kama hivi huwa havipendwi na nafsi. Unapoibana na kuilazimisha nafsi yako ikabaki katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakuwa na somo la tauhid na tutasoma kitabu kinachoitwa Nawaqidhul Islami, vitenguzi vya Uislamu.
Kuna baadhi ya mambo ambayo Muislamu akiyafanya anakuwa tayari ameshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa sio Muislamu tena. Kwa ni mambo hatari ambayo Waislamu wanatakiwa kuyafahamu ili Muislamu aweze kujiweka mbali na mambo hayo, asije akawa anajiona kwamba ni Muislamu kumbe tayari ameshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya mambo hayo. Na mambo hayo yako mengi sana, lakini Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhabi yeye ametaja baadhi, ameyataja yale ambayo ni makubwa na ni hatari. Kwa hiyo anasema Shekhe, qala Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, Shekhe Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema i'lamu anna nawaqid al-islami asharatu nawaqid, fahamu ya kwamba vitenguzi vya Uislamu viko 10. Kwa yeye ametaja 10, lakini yawezekana vikawa viko zaidi ya 10, lakini yeye ametaja vile ambavyo ni mikubwa zaidi na vile ambavyo ni hatari zaidi. Al-awwal, akaanza kutaja akasema kitenguzi cha kwanza kabisa ni ashirku fi ibadati Allah subhanahu wa ta'ala, ni shirki kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake. Shirki ni miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu Uislamu wa mtu. Mtu anabaki ana jina la Kiislamu lakini yeye si Muislamu kwa hakika. Shirki ni kitu kibaya, na mara nyingi watu wanaingia kwenye ushirikina kwa sababu mbalimbali. Kuna wanaingia katika ushirikina kwa sababu ya maradhi. Mtu ameumwa muda mrefu haponi, washauri wanakuwa ni wengi. Huyu atakwambia twende nikupeleke kwa fulani. Kuna fulani alienda kwa fulani akapewa dawa na akapona. Fulani alikuwa anaumwa kama unavyoumwa wewe, lakini nilimpeleka mahala akapewa dawa na akapona. Kwa mara nyingi watu wanaingia katika ushirikina kwa sababu ya maradhi. Unapambana kujitibu lakini hauponi. Unapambana kutumia dawa lakini haufikii katika kile ambacho unakitaraji. Mwisho wa siku mtu anaamua anaingia katika ushirikina. Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinawaingiza watu katika ushirikina ni biashara. Mtu anaona biashara yake haiendi, anaamua kwenda kwa washirikina. Kuna watu ambao wanasema wao wanatengeneza biashara za watu, lakini vile vile wanatengeneza pesa. Kwa hiyo ukihitaji pesa, ukienda kwake anakutengenezea. Na haya mambo yanatokea jamani. Yaani waweza kaona kwamba tunazungumza tu, lakini mambo haya huwa yanatokea. Kuna bwana mmoja rafiki yake amemuomba amsindikize, ana haja ya kumuona mganga fulani, mganga wa kienyeji. Alikuwa anakaa maeneo ya maji ya chai. Kabia nisindikize bwana nikamuone jamaa nina shida naye. Akamsindikiza. Walipofika maeneo hayo, basi jamaa akapewa kile ambacho alikuwa anakihitaji alichokiendea. Lakini mganga naye pia yuko katika dawa kuwalingania watu ili aweze kuwapata.
Mganga akaanza kumlingania jamaa mgeni. Akamwambia, bwana, unajua sisi tunafanya mambo mazuri sana, na nimeona nikushirikishe katika kitu kizuri, mshirikishe na mwenzako. Sisi tunafanya mambo mazuri sana, hebu ingia pale chumbani, hebu chukua lile begi pale. Yule jamaa akaingia chumbani akachukua lile begi, akamwambia lilete, akaja nalo. Akamwambia hebu liangalie lina nini. Jamaa akaliangalia lile begi, akamwambia begi halina kitu. Akamwambia hebu likung'ute vizuri, hakikisha vizuri. Jamaa akalikunguta ile begi, halina kitu. Akamwambia hebu lirudishe pale ulipolichukulia. Akalirudisha akaliweka pale. Baada ya dakika chache akamwambia hebu nenda ukaangalie tena begi lina nini. Jamaa anaenda anaangalia begi limejaa pesa, noti za shilingi 10,000 10,000, limeshona vizuri. Akamwambia mzee umefanyaje? Akamwambia ndio kazi zetu. Tutengenezea watu pesa. Na wewe ukiwa tayari tutakutengenezea, tutakupa maelekezo. Akamwambia sasa hapana, na mimi itabidi unitengenezee bwana. Nahitaji pesa mimi. Pesa imekuwa ngumu sana. Napambana kweli, lakini kama pesa inapatikana kwa urahisi namna hii, sasa na mimi nahitaji. Mganga akamwambia hamna neno, ndo kazi zetu, tutakutengenezea. Wewe ni kufuata maelekezo tu. Akamwambia nipe maelekezo bwana, mimi niko tayari. Jamaa alikuwa anapambana stendi pale, alikuwa anauza magazeti. Anauza magazeti yake pale, anapata hela yake ya kula. Amepambana mpaka amejenga na nyumba. Yeye akaona kwamba kama yule anachelewa. Akamwambia mganga, bwana mimi niko tayari, nipe maelekezo. Akamwambia maelekezo bwana. Maelekezo ya mwanzo kabisa, kwanza unatakiwa kanunue begi ambalo unahitaji lije lijae pesa. Wewe ukija na kubwa, ukija na dogo, ni wewe mwenyewe, ni maamuzi yako. Akamwambia sawa. La pili, baada ya kununua begi uniletee pesa zako zote, usifanye khiana. Pesa zako zote uje nazo. Alafu hapo baada ya hapo sasa kuna maelekezo mengine nitakupa. Jamaa akamwambia sawa. Jamaa akapita stendi pale akanunua begi kubwa. Akaenda nyumbani akachukua akiba zake zote, pesa zote akakusanya. Nakumbuka wakati huo alikuwa na milioni 8 kama na nusu hivi. Miaka ya 90 milioni 8 ni hela nyingi sana, kama ni hivi sasa labda ni kwenye milioni 80. Basi akachukua milioni 8.5 akaondoka nazo, akaenda nazo kwa mganga wa kienyeji. Akamwambia bwana nimekuja. Haya bwana umekujaje? Begi langu ndio ile hapo, nataka pesa zijae hapa. Akamwambia okay, mzigo uko wapi? Akamwambia mzigo huu hapa. Shilingi ngapi bwana? Na milioni 8.5 hapa. Haujaacha hata kidogo? Akamwambia bwana sijaacha. Zote nimekomba nimeleta hapa. Ndio basi umefanya vizuri. Sasa bwana, hebu hizo pesa lete hapa. Akampa mganga pesa. Mganga akamwambia sasa bwana, wewe rudi nyumbani na begi hili kaliweke chumbani, usilichungulie isipokuwa utalichungulia siku ya saba. Siku ya saba mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Akamwambia okay, sawa maneno. Akaacha milioni 8.5 kwa mganga, akaenda zake nyumbani. Akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba asubuhi anakwenda kuchungulia lile begi, begi halina hata shilingi moja. Inakuwaje sasa, mbona niliambiwa litajaa pesa, imekuwaje? Anatoka mbio maji ya chai kwa mganga. Anafika anaambiwa mganga mbona amehama na siku 7 hayuko hapa. Ina maana yule mganga alihama siku hiyo hiyo. Baada ya kupokea ile milioni 8 siku hiyo hiyo akulala hapo, aliondoka. Jamaa akachanganyikiwa, anarudi huko anawaambia watu jamani nimeibiwa, mganga kaniibia pesa au na nini na nini. Akajitokeza mtu mwingine anamwambia mimi nina mganga wa kwangu. Ataziita zitarudi hapa. Tafuta hela twende. Sasa wakati huo alishasomba kila kitu, hakuacha hata kidogo.
Akawa anatafuta mtu aweke nyumba rehani, akopeshwe pesa. Haya bwana, hebu muulize mganga wako anahitaji shilingi ngapi? Akaambiwa mganga anahitaji kama 200,000 tu, ataziita zile pesa zitakuja. Anafika nyumbani anamwambia mke wake, bwana, naomba hati ya nyumba. Akamweleza lakini ukweli. Mke akamwambia hapana, hiyo hati ya nyumba sikupi. Akaificha ile hati ya nyumba, lakini akawa analeta shida. Baadaye akina mama wanakuaga na akiba akiba zao wanazobakisha katika yale matumizi na zile chenji chenji zile wanaweka, akawa anayo hiyo 200,000 akampa. Akaenda kwa mganga na hiyo 200,000 ikachukuliwa na hela hazijaitwa zirudi. Mwisho sasa watu wanaambia mzee, achana na hayo mambo, wewe anza kujipanga upya. Jamaa akaanza kujipanga upya. Wakati huo ndo simu zimeanza anza, akanunua kile kibanda cha kuuza vocha, akawa anauza vocha. Baadaye akapatapata hela kidogo, akanunua bodaboda. Mpaka leo ninapozungumza hapa yuko na bodaboda yake, anaendesha bodaboda. Lakini milioni 8.5 zilichukuliwa na mganga wa kienyeji hivi hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao ni washirikina, wanasema kwamba wao wanatengeneza pesa, lakini ukija kumwangalia nyumba anayoishi, anaishi katika nyumba mbovu, maisha yake ni magumu, hali yake ni mbaya, kula kwake ni shida, kuvaa kwake ni shida, lakini anakwambia kwamba anataka kutengenezea wewe pesa. Hivi haujiulizi kwamba kwa nini asijitengenezee yeye akajenga maghorofa? Wakati mwingine anaweza akauliza, ambia, unajua sisi tumepewa kazi ya kuwatengenezea watu, hatutakiwi tujitengenezee sisi. Ni waongo. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu Uislamu na kuutengua Uislamu wa mtu ni mtu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumesema shirki miongoni mwa sababu ambazo zinawaingiza watu katika ushirikina ni pamoja na utafutaji. Mtu anatafuta pesa katika hali ngumu, hafanikiwi. Anaposikia kwamba kuna mtu anatengeneza kazi, anatengeneza biashara. Ndio maana watu wengi utakuta wanafanya kazi, lakini wanafanya kazi kwa maelekezo ya washirikina. Anafanya kazi lakini anatembea na hirizi yake mfukoni. Anafanya kazi lakini anatembea na hirizi yake kiunoni. Anafanya kazi lakini kwenye draw yake kuna hirizi. Anafanya kazi lakini maeneo yake anakofanyia kazi ana hirizi. Watu wengi wanafanya mambo kama hayo. Ndugu zangu katika imani, shiriki ni kitu kibaya. Muislamu anatakiwa kujiepusha na ushirikina, kwa sababu unapoingia katika ushirikina ujue umeshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala anasema a'zamu anwa'u ridda, aina kubwa zinazowafanya watu waritadi na kutoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ashiriku fi ibadati llah, ni ushirikina unaofanyika katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba inafikia mwanadamu bi an ya'budu ma'allahi ghairahu, anaabudu pamoja na Allah kitu kingine, ka an yadhbaha li ghairi la, kama vile mtu kuchinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuchinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni mara ngapi watu wanayachinjia majini, mashaitani wa kijini wanachinja, na wanaona kawaida tu, na jamii haioni kwamba jambo hilo ni shida. Nakumbuka wakati tumeanza kusoma soma, sijui Sheikh Salim hapa kama anakumbuka, lakini nahisi kama tulikuwa wote. Kuna mgonjwa akaumwa, amepandisha mashetani yake, tukaitwa vijana wa madrasa pamoja na mwalimu tukamuombee ili yale mashaitani yaondoke. Sasa tulipofika pale, yule shetani kwa sababu tayari alishapanda, anazungumza, Sema jamani, mimi hata msihangaike sana, mimi nahitaji kitu kidogo sana. Mgonjwa wenu huyu ameteseka muda mrefu, lakini kupona kwake ni kitu kidogo sana. Mimi naomba nichinjiwe kifaranga. Sihitaji kuku mkubwa wa gharama, nahitaji tu kifaranga. Sasa hebu angalieni mateso anayoyapata mgonjwa na gharama ya kitu ninachohitaji. Ni vitu viwili tofauti. Kifaranga tu. Mimi nikichinjiwa kifaranga, wakati huo kifaranga kinauzwa shilingi 1. Kifaranga. Kwa mimi mkinichinjia kifaranga basi namwacha huyu mgonjwa. Sasa huyu jini hahitaji hicho kifaranga, anahitaji dini yenu. Mfanye ushirikina mtoke katika dini, yeye anafurahi. Damu ya kifaranga itampeleka wapi? Hata kushiba hashibi. Hashibi. Kwa hiyo watu wanaweza wakaona kwamba jamaa ametuonea huruma, anataka kitu kidogo, kwa hiyo tukifanye ili mgonjwa wetu aweze kukaa sawa sawa. Yeye anachohitaji ni damu, hahitaji, anachohitaji ni dini yenu. Awaingize kwenye ushirikina kisha muwe makafiri. Leo ni watu wangapi ambao wanachinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo ni watu wangapi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, anaambiwa nenda kalete jogoo mweusi, nenda ukalete sijui jogoo mwekundu, nenda sijui ukalete sijui kitu gani. Wakati mwingine anakuambia vitu vya ajabu kabisa. Kuna jamaa aliambiwa nenda akaniletee machozi ya njiwa. Sasa machozi ya njiwa nitayapataje? Ambia kama wewe huwezi kuyapata, sisi tunaweza kuyapata machozi ya njiwa, tunaweza kuyapata. Lakini wewe andaa gharama yake. Ukileta shilingi 500,000 sisi tutayapata. Na walivyokuwa watu ni wajinga, siku anapeleka ile 500,000 kwa ajili ya machozi ya njiwa, haulizi hata machozi ya njiwa yako wapi. Ambia tayari sisi tumeshafanya na mambo yameshakaa sawa. Watu wanaliwa pesa kijinga jinga. Kwa hiyo ni watu wangapi ambao wanapeleka kuku, wanapeleka mbuzi, wanapeleka sijui vitu gani kwa waganga wa kienyeji? Au wanahitaji kula, atakwambia niletee kuku, utapeleka kuku. Na akimchinja anamtupa kule kama yule hana haja nayo, lakini ukiondoka tu ni kitoweo cha nyumbani. Akamwambia niletee nazi, niletee mchele, njoo na mafuta ya alizeti. Kwa hiyo pale kilichobaki ni kitu kidogo tu, anaweza akamwambia njoo na chumvi pia, kwa sababu kwa hiyo utakuta kwamba kilichobaki hapo labda ni mkaa, yeye atapika, atakula chakula chake vizuri kabisa. Mtu anaona kwamba vitu amehitaji mtaalamu, wanawaita wataalamu. Hao ni wataalamu, hao ni wataalamu gani hao bwana? Mtu anapeleka vitu kama hivyo, mganga anakula. Kwa hiyo kinachowapeleka watu mpaka wanaingia kwenye ushirikina ni nini? Ni hayo mambo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni mara ngapi watu wanachinja kwa ajili ya mashaitani? Leo atakwambia shaitani atadai, shaitani wa kijini atadai umchinjie kifaranga. Atakaa baada ya muda atakwambia bwana mimi nahitaji jogoo. Atakaa baada ya muda atakwambia sasa bwana ninahitaji mbuzi. Baada ya muda ninahitaji ng'ombe. Baada ya muda ninahitaji ngamia. Akishafikia kwenye ngamia hakuna mnyama zaidi ya ngamia. Atakachohitaji, nahitaji damu ya mtoto wako fulani, tena mtoto unayempenda. Tunahitaji damu ya huyo mtoto. Sisi uko pamoja na sisi bwana. Siku zote tumekwambia tufanyie, tumetufanyia. Tunahitaji damu ya yule mtoto wako pale. Ni hatari mambo ya ushirikina. Kwa ndugu zangu katika imani, ni watu wangapi wanaingia katika ushirikina kwa kuwachinjia, kwa kuchinja kwa asiyekuwa Allah, au kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, au yasjudu lighairi la, au kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamsujudia asiyekuwa Allah. Watu wanafanya hizi ibada, yaani wanaweza wakafikiri kama hivi kweli mtu anaweza akamsujudia sheitani? Ndiyo, anaweza. Kuna mwalimu wetu wakati tunasoma akatupa kisa cha mzee mmoja.
Yule mzee alikuwa anaendaga hija, anatoka huko Afrika Magharibi huko. Huyo mzee kila watu wakiondoka kwenda hija, yani nyinyi mnaweza mkaondoka mwache, anambia tutakutana huko bwana, na mimi nafanya maandalizi. Yaani nyinyi mnaondoka mnafika Maka mnamkuta yeye tayari ameshafika saa nyingi, yuko hapo. Mzee amefika, ameshafika, mimi niko hapa bwana. Miaka yote yeye anatangulia hija, kila mwaka anaenda. Alipofariki yule mzee, sheitani wa kijini akamwendea mtoto wake akamwambia, unajua mimi ndio nilikuwa nikimpeleka baba yako hija, na wewe ukitaka nikupeleke hija, nitakuwa nakupeleka kama ambavyo nilikuwa nampelekaga baba yako. Na gharama zikoje? Hamna gharama, mimi nitakupeleka tu. Kweli ni jambo zuri, niko tayari. Ilipofika kipindi cha hija, akaenda akamwambia panda bwana twende. Akambeba, akaruka. Alipofika katikati ya safari akatua, akamwambia bwana, baba yako ilikuwa tukifika hapa tunatua kidogo, ananisujudia, akishanisujudia safari inaendelea. Kwa hiyo na wewe hapa bwana nisujudie. Yule kijana akamwambia hapana. Yaani nikusujudie wewe? Ambia ndio tulikuwa tunafanya hivyo na babako. Akamwambia kwa kweli mimi siko tayari kufanya hivyo. Mbona kama uko tayari kufanya hivyo basi bwana kwa heri. Mimi nakuacha hapa, mimi naondoka zangu. Sasa akaondoka yule sheitani, jamaa akaanza kupambana namna ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanayasujudia mashaitani ya kijini ili waweze kuwafanyia mambo yao. Jini hawezi akakufanyia mambo yako mpaka kwanza akukufurushe, akutoe katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo atakusaidia katika mambo yako. Kwa hiyo mambo ya kusujudia mashaitani wa kijini, mambo haya yapo. Sawa jamani? Kwa hiyo mtu anamsujudia asiyekuwa Allah, au yastaghithu bighairi la, au anataka nusra kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msaada kwa asiyekuwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika mambo ambayo hawawezi isipokuwa Allah. Kwenda kuomba msaada kwa mwenzako, naomba chumvi, naomba nini, yani mambo yanawezekana, lakini kuna mambo ambayo hayawezekani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuyaweza. Hadha a'dhamu anwa'u ridda. Shirki ni aina kubwa ya kuwafanya watu waritadi na kutoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu man yushrik billah, hakika atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo Allah atakuwa amemharamishia pepo, wa ma'awahu naru, na makazi yake yatakuwa ni motoni, na mashukio yake yatakuwa ni motoni. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi madhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe madhambi ambayo sio ushirikina, liman yashau, kwa yule anayemtaka. Wa man yushrik billah, na anayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad iftara ithman adhima, atakuwa amefanya dhambi kubwa. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa man yushrik billah, anayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo atakuwa amepotea upotevu mkubwa. Ndugu katika imani, tumeona aya hizo za kuharamisha dhambi ya ushirikina na kukemea dhambi ya ushirikina, kwamba mshirikina ameharamishwa pepo na Allah, hatoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile mshirikina hatopata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, Allah anasema hivyo. Sasa mtu alishawahi kufanya shirki na Allah anasema kwamba hatomsamehe mtu ambaye amemshirikisha. Mtu anataka kutubia, akitubia toba yake inakubalika au haikubaliki jamani? Mtu alikuwa ni mshirikina, sasa ameshajua shiriki ni mbaya, anataka kuacha. Huku Allah anasema kwamba hatomsamehe mshirikina. Huyo mshirikina aendelee na shiriki yake au atubie?
Haya, mkhtalifiana. Kuna wanaosema atubie, kuna wanaosema hapana, huyu hafai hata kutubia. Ha? Kauli rajihi ni nini jamani? Naam, kauli
Anatakiwa atubie, lakini hatokubaliwa swala zake 40. Kwa hiyo mshirikina mpaka atakaposwali swala 40 akaenda akatubia akasema sintorudia tena, atakuwa itaswihi.
Itafaa toba yake.
Ndio.
Almuhimu, aya hii ya kwamba Allah hasamehi madhambi ya shirki, anasamehe madhambi mengine. Aya hii inamzungumzia mtu ambaye amekufa na hajatubia. Msamaha unaokusudiwa ni huko akhera. Kuna watu watapata misamaha siku hiyo ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe bwana ulifanya makosa, lakini tauhidi yako ilikuwa vizuri, haukuwa mshirikina, tunakusamehe makosa yako. Uliiba, tunakusamehe. Ulizini, tunakusamehe. Hukutubia huko duniani, lakini kwa kuwa tauhidi yako iko safi, tunakusamehe. Lakini yule ambaye alikufa hali ya kuwa ni mshirikina, hatosamehewa na Allah na ataingia motoni, ataishi huko milele. Lakini hapa duniani mtu alikuwa ni mshirikina akaamua kutubia na kurejea kwa Allah, tauba yake inakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu kama aliingia katika ushirikina na akaamua kutubia na kurejea kwa Allah, tauba yake inakubaliwa na Allah. Atubie tauba ya kweli, aachane na mambo ya kishirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.